Mtazamaji, wakati Wakenya wakijiandaa kwa mabadiliko ya hazina ya NHIF kuwa SHA, viongozi wa kidini jijini Nairobi wameandaa kambi ya huduma za afya bila malipo katika kuadhimisha mwezi wa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Usimamizi wa msikiti wa Al-Huda South B umetaja huduma za afya kama mojawapo ya njia ya kusherehekea tukio hilo muhimu. Kambi hiyo inalenga kuwasaidia wakazi wa Nairobi ambao wamekumbwa na changamoto za kupata huduma za afya. Huduma zilizotolewa zilijumuisha matibabu ya magonjwa yaliyopuuzwa kama vile uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na matiti pamoja na huduma za meno.
Matibabu yamekuwa ya pesa nyingi sana, na mashirika kama hizi zikijitokeza kusaidia watu tutashukuru sana, kama wale ambao hatuna uwezo wa matibabu.
As several healthcare workers, from doctors, nurses, clinicians, pharmacists, and even opticians and eye specialists, to cater for both adults and pediatric population in all the religions. We are not discriminating anyone. It's open to everyone.
The issue that I think is of concern at this moment, of course, is the migration from NHIF to SHIF, which is also an issue that we are sensitizing our members here. We think it's a topical issue and quite important for the country. The proposed Social Health Insurance Fund, in our estimation, is going to increase access to healthcare.